Maombi kwa wasiojua kuomba. Kuomba ni jambo la kiimani. Kati ya jambo linalotufanya tuwasiliane na Mungu moja kwa moja ni kwa njia ya maombi. Unapomuomba Mungu, unawasiliana na Mungu. Mungu anatujibu kulingana na vile tunavyomuomba. Ijapokuwa maombi yametofautiana. Kuna maombi ya sala, kuna maombi kama maombi na kuna maombi ya dua. Kwa lugha nyingine tunasema maombi, sala na dua ni vitu vinavyoendana, lakini vinaweza vikawa vina utofauti kulingana na maana au msisitizo. Ninaanza na maombi ya aina ya sala. Sala ni nini? Sala ni aina ya maombi ambayo mara nyingi yanakuwa ni maombi mafupi mafupi au maombi ambayo mtu anayarudia kwa kufuata au kwa kusoma kwenye kitabu. Mara nyingi maombi haya mtu anaweza kuyaomba kwa sauti au kwa moyo. Tafsiri nyingine, maombi aina ya sala ni njia ambayo binadamu anauelekea ulimwengu wa roho, hasa kwa nia ya kuongea na Mungu kwa sauti au kimoyomoyo. Kitabu cha Mathayo sura 21 mstari wa 22. Na yoyote mtakaoyaomba katika sala, mkiamini mtapokea. Aina nyingine ya maombi ni maombi ya dua. Dua mara nyingi ni maombi ambayo mwanadamu anayafanya kwa kuelekea uso wa Mungu, kwa kusihi, yaani kwa msisitizo. Na wakati mwingine yanakuwa ni maombi ambayo mtu anaweza akayafanya katika hali ya kumaanisha sana na akidumu katika jambo hilo kwa muda au kwa mara kwa mara. Kitabu cha Injili ya Daktari Luka sura ya kwanza mstari wa 13. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa na mkeo Elizabeth atakuzalia mtoto mwanamume na jina lake utamwita Yohana. Kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa kwanza. Ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu namuomba Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Kwa lugha nyingine, dua inaweza ikawa ni maombi ambayo mtu anayafanya mara kwa mara kwa msisitizo mkubwa na kwa mzigo mkubwa, akitamani au akitarajia kuona matokeo. Inaweza ikawa dua ya mara moja au dua ya mara kwa mara. Ni maombi fulani ambayo unakuwa umeyatenga, ambayo ni maombi ya kusisitiza au ya kusihi, ukitamani au ukishinikiza jambo fulani litokee kwa nguvu ya maombi. Lakini tuna maombi ambayo ni njia mojawapo ya kuwasiliana na Mungu, ambayo maombi haya ni wewe unapeleka mahitaji yako na haja ya moyo wako mbele za Mungu, na kila unalolisema ni lazima upeleke kwa jina la ambaye unamtumaini au anakuwakilisha kimaombi. Kwa sisi wa Kristo tunaamini kwamba Yesu Kristo ndiye mpatanishi kati ya sisi na Mungu. Kwa maana ya kwamba wewe unayemwamini Kristo, maombi yako yote lazima yamuhusu Kristo. Linaweza likawa swali lako, unamuomba nani au tunamuomba nani? Inategemeana. Kuna mambo ambayo tunamuomba Baba kwa njia ya Yesu Kristo na kuna mambo ambayo tunamuomba Kristo mwenyewe. Kuna mambo ambayo Yesu anayo mamlaka nayo, na kama anayo mamlaka nayo, basi tunaweza tukayaomba kwake moja kwa moja, na kuna mambo ambayo inabidi tumuombe Baba kwa njia ya Yesu. Kwa mfano, Yesu amepewa mamlaka ya kupambana na nguvu za giza. Yesu amepewa mamlaka ya kupambana na mateso na vitu mbalimbali ambavyo mara nyingi vinatusumbua. Jambo lolote ambalo linahusianisha kuvunja, kukemea na kuharibu, mara zote inatakiwa uombe kwa jina la Yesu, kwa sababu ndilo lenye mamlaka yenyewe katika eneo hilo. Kwa hiyo mamlaka ya jina la Yesu katika maombi yako unapotumia yapo katika kuvunja, kuharibu na kubomoa na kusambaratisha na vyovyote vile ambavyo ni mateso au ambavyo sio haki yako. Bwana Yesu aliwahi kutupa muongozo wa jinsi ya kuomba kwa kufata kanuni. Kitabu cha Injili ya Yohana sura 15 mstari wa 6. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yateketee. Lakini anasema mstari wa 7, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu Kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Haya ni maneno ambayo Bwana Yesu alitupa kama msingi tunapotaka tuombe. Kwa maana yake tunapokaa ndani ya Yesu Kristo, tukiomba lolote kwa jina lake tutatendewa. Unapoomba, amini kwamba imekuwa, kwa sababu maana ya maombi pia yanahusiana na imani. Mambo muhimu wakati wa kuomba. Jambo la kwanza, jitahidi uwe mazingira utulivu ikiwa uko kwenye maombi ya kumuomba Mungu akupatie haja moyo wako au kitu. Na ikiwa uko kwenye maombi ya vita, inategemea na vita hiyo uko nayo mahali gani au eneo gani. Ikiwa ni vita ambayo inatokea katikati ya watu wanaokuzunguka ambao hawajaamini kwa habari yako wewe, basi jitahidi sana usifanye maombi kwa kutoa sauti. Omba maombi ndani ya moyo wako. Lakini ukiwa kwenye mazingira ambayo ni ya uhuru na ni mazingira ambayo unaweza ukatamka matamshi, basi ni vizuri sana unapofanya maombi ya kuvunja au ya kuharibu, basi hakikisha mwili wako unaendana na kile unachokifanya. Kwa hiyo unaposema kwamba navunja, mwili wako uonyeshe kama unavunja. Unaposema ninaharibu, vitendo vya mwili viambatane na kile unachokifanya, kwa sababu ni mambo ya kiimani. Inaonekana unafanya katika hali ya kutamka, lakini katika ulimwengu wa roho unaumba, unatengeneza, unaharibu, unabomoa. Na unapoomba, amini imekuwa. Usiingize hofu au wasiwasi au woga ikiwa umeishaomba. Muamini Mungu kwamba imeisha kuwa, kwa sababu kati ya adui wa maombi ni hofu na wasiwasi. Lakini ukiweka imani na ukaamini kwamba kile ulichokiomba Mungu amekisikia, basi itakuwa kama vile ulivyoomba. Jambo lingine, jitahidi sana wakati mwingine baadhi ya maombi yako uyasindikize na sadaka, kwa sababu sio kila maombi yanaweza kupenya bila sadaka. Maombi mengine yanapenya yakiambatanishwa na sadaka. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 ukianzia mstari wa kwanza, wa pili na kuendelea, tunaona habari ya Kornelio. Kornelio alikuwa ni mtu akitenda matendo mema, alikuwa ni mtu akifanya maombi na dua na sala. Mungu akamwambia kupitia malaika ya kwamba Kornelio, maombi yako, yaani dua zako na sadaka zako zimefika mbinguni, zimefanyika kuwa ukumbusho. Kwa maana yake maombi ya Kornelio yalikuwa sio maombi makavu au matupu, yalikuwa ni maombi yaliyoambatana na sadaka. Watu wengi wanapenda kumwomba Mungu lakini hawapendi kumtolea Mungu. Tunapomtolea Mungu haina maana kwamba tunamlipa. Ni ile hali ya kutambua thamani au kuonyesha kwamba umetambua kwamba Mungu ni upendo, na kama anavyokupenda basi unapotoa ni hali ya kuonyesha kwamba unampenda. Unapoonyesha matendo ya kutamka au kuonyesha ukuu wa Mungu au kuonyesha uzuri wa Mungu, Mungu ndio anakuwa karibu na wewe. Inamaanisha kwamba maombi yako mengi yasiyo ni maombi ya kupeleka shida zako tu. Kuna wakati mwingine msifie Mungu. Onyesha Mungu alivyokuwa mkuu katika maisha yako. Onyesha Mungu alivyokusaidiaga, alivyokutendeaga, alivyokuokoaga. Unapofanya hivyo, itakufanya upate nguvu ya kuingia kwenye maombi ya kiroho. Kwa sababu kuna maombi ambayo wanaomba wengine kama maombi ya liturujia au maombi ya kukalilishwa au maombi ya mazoea. Na kuna maombi yanaongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa ili uweze kuingia kwenye maombi hayo, inatakiwa uwe katika wingu la kumtukuza Mungu. Hata kama ulitakiwa uanze kupeleka mahitaji yako, anza kwanza kumsifia Mungu, anza kwanza kutengeneza namna Mungu alivyo mkuu katika maisha yako. Jambo lingine la muhimu au la kuzingatia, jitahidi kuwa ni mtu wa kuomba rehema na msamaha mbele za Mungu mara kwa mara, usijihesabie haki. Kwa sababu kitabu cha Isaya sura 59 mstari wa 2 inazungumza kwamba Mungu anaweza kufanya mambo yote tunayoyataka, lakini maovu yetu yanaweza kuzuia Mungu asituhudumie. Maovu na matatizo na mambo mbalimbali ambayo tunayafanya wanadamu huwa yanaweza kuzuia Mungu asituhudumie. Jitahidi sana katika maombi yako kumtanguliza Mungu Na kukumbuka kuomba rehema, msamaha na kutubu. Kwa kufanya hivyo utaalika zaidi uwepo wa jeshi la Mungu katika maisha yako. Jitahidi unapoomba kutumia jeshi la malaika. Malaika wamewekwa kwa ajili yetu. Kwa hiyo kuna mambo mengine tuma malaika alafu amini kwamba imekuwa. Tunakumbuka kipindi ambacho Danieli alipokuwa kwenye maombi akaomba, lakini kumbe Mungu alishamjibu tangu siku ya kwanza alipoanza kuomba. Lakini maombi yake yalizuiliwa na mkuu wa anga, mkuu wa Uajemi, akazuia maombi yake yasipate majibu. Ijapokuwa Mungu alikuwa ameachilia majibu, lakini maombi yakazuiliwa. Kwa hiyo akajikuta yeye yuko kwenye hali ya kuhangaika kuendelea kuomba, kumbe Mungu alishajibu. Lakini akatokea malaika mwenye nguvu akaenda kunyang'anya yale majibu na yale matokeo ili kutoa msaada ili majibu yaweze kumfikia Danieli kwa wakati. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kama Danieli angekumbuka kutumia malaika wa ulinzi wayalinde yale maombi yamfikie kama vile alivyokusudiwa, huenda asingekwama au maombi yake yasingekwamishwa na wakuu wa anga. Muhimu pia kutambua kwamba kila eneo lina mkuu wake wa anga. Na ndio maana utakuta baadhi ya maeneo au mitaa huwa inaendana kulingana na mkuu wa anga wa eneo hilo. Na wengine unakuta mkuu wa anga eneo hilo anakausha uchumi, magomvi ya ndoa na vitu kadha wa kadha. Unakuta watu wa aina fulani au wa eneo fulani ni kama wanaendana endana kulingana na mkuu wa anga anavyotaka mahali hapo. Utakuwa ni shahidi, unaweza kaona baadhi ya mitaa ni kama watu na tabia zao huwa zinaendana endana. Kwa hiyo watu wanaoenda kukaa pale ni kama wote wenye tabia moja, wenye mazingira ya aina moja, ni kama watu wanaoendana endana. Ni kwa sababu ya nguvu ya mtaa au nguvu ya wakuu wa anga wa eneo hilo. Kwa hiyo jitahidi sana kutambua uko na mkuu wa anga wa namna gani. Kuna wakuu wa anga ambao wanakausha maombi, yani hawataki watu waombe. Kwa hiyo utajikuta unapambana kuomba uwezi. Mwingine unaomba lakini anazuia majibu. Yani kuna wakuu wa anga wanaruhusu uombe lakini wanazuia majibu. Kuna wengine wanaweza wakawa wanakutesa, wanawatesa watu mtaani kwa uchawi, kwa mambo ya giza. Kwa hiyo mnajikuta kwamba hamuna hamu ya ibada, hamuna hamu ya chochote kile cha kiungu, kwa sababu kuna mtu ambaye anatamani lakini anazuiliwa, na kuna mtu ambaye ameng'olewa kabisa, ile hali ya kiroho ya kimaombi imeng'oka. Kwa hiyo ni muhimu pia kutambua eneo lilopo kuna wakuu wa anga wa aina gani na wanapambana na nini. Kwa hiyo kama wanapambana na kitu fulani, kama wanaletaga ugomvi kwenye ndoa, wanazuia wanafunzi wasifaulu, au wanazuia jambo fulani lenyewe, umegundua kama watu wanaendana endana, pambana sana kwenye eneo hilo, kwa sababu kama hujavuka hapo, manake utaenda mbele lakini utarudishwa tena kwenye hapo na utakuta huwezi kufanikiwa kwenye mambo mengine. Na inaweza ikakusaidia sana ukijua namna ya kuomba kwa Roho, kwa sababu kuomba kwa Roho, ukimruhusu Roho Mtakatifu, kuna maombi ambayo adui hawezi kuyasikia, kwa sababu Roho Mtakatifu anakupa namna ya kutamka na anaweza kukubadilishia lugha ili maadui zako wasielewe au wasisikie. Jitahidi sana katika maombi yako unapoomba, jitahidi kuunganisha na imani kwamba kadri unapoomba ndivyo unavyoinua imani yako. Mungu akubariki. Naitwa Mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Nilitamani niendelee kusema na wewe na kukufunulia mambo mengi, lakini muda wangu hautoshi. Ninamwomba Mungu wa mbinguni akufungue na akutane na wewe kupitia mafundisho haya. Haya mafundisho yakawe mbegu ya kuinua imani yako na ukaribu wako wewe na Mungu, zaidi sana ya kuchochee katika kuomba na kujua nini maana ya maombi. Mungu akubariki. Unaweza kuwasiliana nami moja kwa moja kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au YouTube channel kwa kuandika Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa au Maombi ni Dawa. Usisahau kusubscribe ikiwa umebarikiwa na unatamani uwe mmoja.